Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu ambaye ametupatia tena kibali na neema ya kuwa mbele zake asubuhi ya leo, na tunasema asante sana sababu tumepata neema ya kupumua na kuwa mbele za Mungu. Bila kukawia, tunaenda kuangalia kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Injili ile sura yake ya 23 ya 5 vesi ya 31. Mathayo 25 vesi ya 31. Hapa chanzo cha neno au kichwa kinasema hukumu ya mwisho. Hapa tumekwisha kuimba wimbo ya kusema kwa ufalme wa mbinguni tujifunze hata mambo ya kwa mfano wa dunia tujifunze hata mambo ya mbinguni. Hapa wamesema hukumu. Neno hukumu, tunajua anayehukumiwa ni yule mwenye amefanya makosa. Hapa chini ya dunia watu wanaohukumiwa zaidi ni wale watenda maovu, watu wenye dhambi, wenye makosa wanahukumiwa na sheria ya kiserikali. Yale ambayo sheria ya serikali inatia, mtu akishindwa na zile anahukumiwa kifungo cha maisha, au anahukumiwa miezi fulani, au amehukumiwa majuma au siku. Inatokana na kosa la kila mtu. Lakini sasa hapa hukumu ya mwisho ambayo Yesu mwenyewe atahukumu, na ile hukumu itafanyika kufuatana na jinsi mtu alitumika na jinsi mtu aliishi katika ulimwengu. Tunaenda kusoma katika jina la Yesu. Wakati mwana wa mtu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote wakiwa pamoja naye, hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi kitukufu. Mataifa yote yatakusanyika mbele yake, naye atawatenganisha watu kama mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono upande wake wa kulia na mbuzi upande wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walio upande wake wa kulia, "Njooni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana nilikuwa na njaa nanyi mkanipa chakula, nilikuwa na kiu nanyi mkanipa maji, nilikuwa mgeni nanyi mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa nanyi mkaja kunitazama, nilikuwa gerezani nanyi mkaja kunitembelea." Hapo hao watu wema watamjibu mfalme, "Bwana, ni lini tulikuona wewe mwenye njaa nasi tukakupa chakula, au ukiwa na kiu nasi tukakunywesha maji? Ni lini tulikuona ukiwa mgeni nasi tukakukaribisha, au bila nguo nasi tukakuvika? Ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa au mfungwa nasi tukaja kukutazama? Mfalme atawajibu, "Kweli nawaambieni, kila kitu mlichomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi." Kisha akaambia wale walio upande wake wa kushoto, "Ondokeni mbele yangu, enyi mliolaaniwa, nendeni katika moto wa milele alioutayarishia shiwa Ibilisi na malaika wake. Maana nilikuwa na njaa nanyi hamkunipa chakula, nilikuwa na kiu nanyi hamkunipa maji, nilikuwa mgeni nanyi hamkunikaribisha, nilikuwa mgonjwa na mfungwa nanyi hamkuja kunitazama. Hapo nao watajibu, "Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa au kiu, ukiwa mgeni au bila nguo, ukiwa mgonjwa au mfungwa, nasi hatukukuhudumia?" Naye atawajibu, "Nawaambieni kweli, kila mlipokataa kumtendea mambo haya mmojawapo wa hawa wadogo, mulikataa kunitendea mimi. Basi hawa watakwenda kwenye adhabu ya milele." Amen. Maneno makubwa. Ile siku ya mwisho, siku ya mwisho Yesu atakuja na mwaliko wa malaika, naye ataketi kwenye kiti chake cha hukumu. Atachagua, yaani atachagua kondoo, atagawanya kwa sehemu mbili, kuko kondoo na mbuzi. Kondoo ni wale ambao walipokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakakubali kama ni mfalme wao, Wakatembea katika sheria zake. Hawa ndio watawekwa kwa mkono wake wa kulia. Na mbuzi ni wale ambao walisikia neno la Mungu lakini wakalitupilia mbali, hawakuamini kama Yesu ni mwana wa Mungu. Wakasahau ya kwamba kuko siku ya kuhukumu. Hawa wataitwa mbuzi, watawekwa kwa mkono wa kushoto. Sasa kiajabu, katika ulimwengu huu wanatuambia kwa mfano wa dunia tujifunze hata mambo ya mbinguni. Hata hivyo watu wanahubiriwa neno la Mungu na kuambia ya kwamba amini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dunia inazubalisha watu, mambo yaliyomo yamezubalisha watu. Mtu akiwa na kitu anasema ni changu, utakimaliza. Dunia yote ulio nayo hautaimaliza, hata ukule namna gani hautamaliza. Hata Sulemani hakuimaliza. Hapa kuna mambo ambayo Yesu aliambia wale ambao waliwekwa kwa mkono wake wa kulia, na tumekwisha kuyasoma. Nilikuwa na njaa, nilikuwa mgeni, nilikuwa uchi, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa mfungwa. Wale watu waliyafanya kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Walihudumia watu wengine walio wadogo, hawakuwadharau. Walipowatega mikono waliwapa. Lakini leo watu wanajifungia kwa mambo yao. Watu wanasema nimeipata kwa jasho na siwezi kusaidia mwingine. Mungu asamehe watu na Mungu asamehe kanisa. Watu wanatajirika, wanaweka akiba kwa ulimwengu pahali wawekee mbinguni. Ile ambao unafanyia yule ambaye anakuwa mdogo, muhitaji ambaye aliamini Yesu Kristo, lakini hana, anapungukiwa, hana chochote. Wewe umempa kisongo na Mungu amekwisha kukuinua, Mungu amekwisha kukubariki. Kilio yako haikomi, kilio haikomi, kilio haikomi, na Mungu amekwisha kukubariki. Siku hiyo rafiki yangu, ujiulize utakuwa upande gani? Roho yako ni temwe. Wewe ambao umenisikia na mimi ambaye nimesikia neno hili, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kila mmoja ajiulize, je, wakati watakapobagua, Yesu atakapobagua kondoo na mbuzi, mkono wa wapi nitakuwa? Nitakuwa kwa mkono wa kulia au nitakuwa kwa mkono wa kushoto? Kondisio zote ziko. Na wakati wakubwa wa nchi wanataka kuhukumu, wale ambao wanahukumu, wale ambao wanasikiliza kesi za watu, wanakata sheria kufatana na wanakata kesi kufatana na sheria ambazo ziliwekwa. Zile kesi ambazo zililetwa, wanaangalia sheria. Sheria ya namba fulani inasema mtu akiiba anapashwa kufungwa, mtu akiua anapashwa kufungwa, mtu akidhulumu mwingine anapashwa kufungwa. Na mbinguni ndivyo ilivyo. Kama haukutenda haki kama vile neno la Mungu linavyosema, rafiki yangu, ujue ya kwamba utakuwa mkono gani. Na kutakia uamini Yesu Kristo na ufuate nyayo zake, umfuate.